Ya Dagoretti kuelekea Karen katika eneo la Dagoretti wanaishi kwa hofu ya kutimuliwa makwao na mabwenyenye wanaojitokeza na kudai kuwa wamiliki wa kipande hicho cha shamba la zaidi ya ekari 2.5. Wakizungumza na vyombo vya habari, baadhi ya wakazi wanasema wameishi kwenye shamba hilo kwa zaidi ya miaka 40 baada ya kuruhusiwa na serikali kujenga katika kipande hicho cha ardhi. Ila hivi majuzi kumejitokeza mabwenyenye ambao wameanza kuwabomolea makazi yao, wakiacha wengine kuwa na hofu. Sasa wameiomba serikali kuingilia kati na kuleta suluhu ya kudumu katika utata huo.
Huyu jirani ambaye ananibomolea, tumekuwa marafiki wakati wote, na hakuna hata siku moja amewahi kuniambia hapa ni kwake, lakini kwa wakati huu anataka niondoke akisema ati yeye ndio alinipea hapa na ni uongo.
Tunalala tukiogopa juu hatuwezi vile kunaweza kuwa juu tunaweza kuja tubomolewe na mtu akijidai ako na title, na sisi tunajua ni ile ya serikali. Sasa ndio tunataka serikali isikie kwanza, county government waje wenyewe watuambie kama area hii yetu kuko mtu amepatia title. Tukiwa kuko na mtu ako na original title, si tutahama.
Hivi karibuni kuna mtu amejitokeza anasema ako na title deed ya hapa na anataka kuhamisha watu, na tayari kuna watu walihamisha hapa, kuna wenye walikuwa wanaishi hapa karibu, aliwahamisha na wakabomolea nyumba. Sasa amekuja kwa mzee yako hapa.
Sasa tuangazie taarifa kutoka kaunti ya Laikipia ambapo masomo